Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea kama ni darsa ya pili katika kuelezea sura hii, sura ya Madania iliyoteremshwa Madina, yani kwa rai ya maulama na wengine wakasema imeteremka Maka kama tulivyozungumza jana. Kwa hivyo maudhuu zake utaona ni kwamba yale yanayoelezwa zaidi ni yale mambo ya Madina zaidi. Kwa hivyo hivyo wamesema maulama na hivyo wamesema. Na hii Surat At Taghabun ni sura ambayo aya zake sio nyingi, aya zake ni 18, aya zake 18, na ni katika sura kama tulivyosema za musabbihat zilizoanza kwa tasbih, yusabbihu lillahi, hii na mwenziwe jirani yake hapa Surat Aljumaa kabla ya Munafiqun pia imeanza kwa mfumo huu wa mudhari yusabbihu, sio fi'il madhi ya zamani sabaha kama Alhadid na Saf. Hapa imekuja kwa mfumo wa nini? Yusabbihu. Taghabun na Aljumaa zinakwenda sambamba kwa vile kutajwa yusabbihu, na pia inakwenda sambamba na yale yaliyotajwa katika surati Aljumaa katika aya ya mwanzo, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Alhadidi kule ma fi samawati wal ardh, katika surati Alhadid hamna wa ma fi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardh. Na kama waliosema maulama pia katika kutofautisha baina yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardhi na yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardh. Yusabbihu lillahi, vyote vinamsabih, vinamtakasa na kumtukuza na kumsifu Mola subhanahu wa ta'ala. Havina akili, ndio havina akili, havisemi, ndio havisemi, lakini Mwenyezi Mungu ameviumbia lugha yake ya kuwasiliana na Mola wao muumbaji wa kila kitu. Visipokuwa na uhai vina njia za kumsabihi, na kama alivyosema mwenyewe, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote ila kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Surat Al-Jum'a imetaja yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi katika nyingi za sabaha na yusabbihu, mwisho tunaona kuna Al-Aziz Al-Hakim. Kuna alaka kubwa sana baina tasbihi na Al-Aziz, majina yake mawili katika Asmaullah Al-Husna, Al-Aziz Al-Hakim. Isipokuwa katika surati Al-Jum'a imetaja Al-Malik wal-Quddus, imeongezeka mfalme wa kila kitu, ndio mfalme wa kweli hasa, huwa Malikul Mulk, sio mfalme wa duniani. Wafalme wa duniani ni wafalme ambao haja zao za kidunia, lakini wao wenyewe wana mahitaji ya Mwenyezi Mungu, wanahitajia kula, wanahitajia kunywa, wanahitajia kutoa uchafu waliokuwa nao matumboni mwao. Haya, huyu vipi atakuwa mfalme hasa? Huyu ni mfalme wa kujipachika tu duniani, lakini mfalme hasa mwenyewe huwa Malikul Muluk, huwa al-Malik alladhi yamliku kulla shay, anamiliki kila kitu. Kwa hivyo katika sura Juma imeongezeka al-Malik wal-Quddus, alafu al-Aziz Hakim. Sura hii imekuja nini? Lahul mulk. Lahul mulk. Tutakwenda katika kulinganisha baina surati Taghabun na surati Munafiqun. Hizi jirani hasa, kuna zile yale mambo yaliyotajwa huku na huku, tukatizama namna gani kuna mawasiliano na undugu baina hizi sura. Halafu baadaye tutakwenda kwenye surati Al-Hadid na hii surati Taghabun, tuone alaka kubwa zaidi ipo ya baina surati Al-Hadid na surati Taghabun. Inshallah tukishamaliza kuchambua baina sura hii ya Taghabun na surati Al-Munafiqun.
Na ukiona yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi, inachanganya ardhi pamoja na mbingu zote, vyote vinamsabihi pamoja. Lakini tofauti yake na tofauti na nini? Yusabbihu lillahi ma fi, ikiongezeka ma fi samawati, alafu wa ma fi al-ardhi, ikitajwa wa ma fi al-ardhi, katika ardhi, basi kusudio lake ni wanaombwa binadamu, aljin wal ins. Malengo yanakuja kwa ajili ya binadamu na kwa ajili ya thaqalain, aljins wal ins wal jin wao ndio wanakusudiwa. Kila ukiona wa ma fi al-ardhi, basi wanakusudiwa ni wao. Ama ma fi samawati, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu, vinatukuza, vimekalifishwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na vinatekeleza bila kuuliza. Walipoulizwa tawan au karha, wenyewe mtafanya kwa kukirihishwa na kulazimishwa? La, qalu ataina tai'in, tunakuja wenye kutii, tupe amri ewe Mola, sisi viumbe tusiokuwa binadamu na jini wal ins, sisi tuko tayari kutii kile unachotuamrisha. Hawataki kubeba amana. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilha, tume mbingu ardhi na milima wamekataa kubeba amana. Wahamala al-insan, binadamu kabeba amana, amana nzito. Hajajua binadamu kwamba huenda ikampeleka motoni amana hii ikiwa hajatekeleza. Innahu kana dhaluman, kaidhulumu nafsi yake kupeleka motoni. Jahula, jahil, hajafahamu uzito wa amana aliyobeba. Wangelitizama namna gani samawati wa ardhi wal jibali vilivyokataa, fa abaina yahmilha, vimekataa kubeba. Na kwamba utajua kwamba viumbe vyote ukiwacha binadamu, al-ins wal jinn, ukiwacha viumbe viwili hivi vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Tayib, tunakuja sasa kuelezea kwamba hii sura, Surati Taghabun, ni sura ambayo hili neno limetumika hapa tu Taghabun, hakuna popote ilipotumika. Nini kasema mfasiri hapa? Kasema katika aya ya 9 katika sura hii akasema yauma yajma'ukum a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun. Kwa hivyo sababu ya kuitwa Surat Taghabun kwa ajili ya hii aya ya 9 ambayo inaeleza nini? Anasema hiyo siku ya Kiyama ndio siku ya Taghabun hiyo. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, siku atakayokukusanyeni kwa ajili ya siku ya mkusanyiko. Atakusanyeni kwa nini? Kwa ajili hiyo ndio siku ya mkusanyiko alipanga mwenyewe Mola. Yauma yajma'ukum li, kwa ajili ya li yaumil jam'i, kwa ajili ya hiyo siku ya mkusanyiko hiyo. Dhalika, anaelezea zaidi hiyo siku ya mkusanyiko. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ndio siku ya taghabun. Na taghabun wamechukua nini wafasiri? Wamesema ni siku ya nini? Siku ya kupunjana. Kuna kupunjana. Ismuha ismu surati Taghabun. Allahu samma yawma alqiyamati biyaumi taghabun, Allah ameita siku ya Kiyama siku ya Taghabun. Warayu said, ile rai ambayo iliyochukua iliyopikwa rai nyingine kuhusu kuelezea maana ya Taghabun ni huku kupunjana, yaum Taghabun. Anasema ahli aljanna ghabinu ahli an-nar, watu wa peponi wanaoingia watawapunja watu wa motoni. Taghabun. Kwa nini kusema hivyo? Kwa sababu watu wa janna watachukua manazil ya watu wa nar watachukua, kwa sababu kila mtu kaumbiwa na pepo yake na moto wake, kila mtu pepo na moto. Halafu tena kuna kurithiana, mtu anastahili kwenda motoni, anachukua moto wa yule anayekwenda peponi, anabeba moto miwili hiyo, na mwenye kwenda peponi anarishi Pepo ya nani? Pepo ya yule anayekwenda motoni, hajaifanyia kazi pepo yake, kaumbiwa na pepo na moto, kaacha kazi za peponi, kashughulikia nini? Kashughulikia dunia, imemshughulisha, imemtia ghurur, imemdanganya, matamanio mengi. Kwa hivyo kama mtu motoni, hapo ndo kupunjana kwenyewe huku. Akachukua manazil, makao yake, mavila yake, makasri yake, mitende, miti yake, kila aina, vyote mataa, starehe zote zilizokuwemo na neema zilizokuwemo peponi zote anazibeba muumini mwingine. Kwa hivyo ahli aljanna ghabinu ahli nar, wamewapunja watu wa motoni. Wa akhadha manazilihum, wakachukua nini? Makao yao, makazi yao ya peponi fil janna. Wa akhadha ahli nar manazili ahli aljanna na fi nar, watu wa motoni wakabeba makazi ya motoni ya wale wengine. Kwa hivyo tukitizama masala ya hili jambo kwamba wanapunjana, ghabna ahlu janna ahlu janna ahlu ghabina ahlu janna ahli nar, wamewapunja watu wa peponi watu wa motoni. Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira anasema kwa kumnukulu Mtume, qala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu, hatoingia ahadun yeyote aljanna peponi, illa isipokuwa kwanza uria, ataoneshwa maq'adahu minan nar. Hatoingia mtu yeyote anastahiki kwenda peponi, hatoingia kwanza. Kwanza stop, ngojea kitu gani ya Rab? Njoo, njoo nikuoneshe pahala pako pa motoni. Pahala pako pa motoni. Illa uria maq'adahu minan nar lau asaa, ataonesha pahala pake pa motoni lau angelikuwa amefanya uovu, angelikuwa amefanya uovu basi hapa ungelikuwa hapa pahala pako. Kweli na ndiyo, lakini sasa hutopelekwa, itarishiwa na watu wa motoni. Basi itakuwa shukurani yake na furaha yake vipi? Kubwa zaidi, au sio? Naam, nilikuwa niingia huko akanitoa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake akanitia peponi. Ndiyo. Basi anasema illa uriya maq'adahu minan nar au wasaa la yazdadu shukran, atazidisha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema hizi, au sio? Wala yadkhulu nara, wala hatoingia motoni ahadun, yeyote yule katika wanaoingia motoni, illa uriya, mpaka aoneshwe maq'adahu min aljanna, atakwenda shukura, njoo unaona pepo, pepo unataka kutoa peponi, ingia peponi. Hapa ilikuwa pepo yako hii. Lau ahsana, lau ungelifanya mema ungelikuwa pepo yako ukaingia. Kwa hivyo lakini utakwenda zako huko motoni, utaiona hivi wala hutoipata. Ataonyeshwa basi pale, liyakuna alaihi hasra, itakuwa majuto makubwa. Na nilikuwa na pepo nimeumbiwa nayo, ndio, lakini umefanyia mchezo. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, ha? Na mwenye kuogopa makamu kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu atapata jannatani, pepo mbili. Au kama ilivyokuja katika nyingine ulaika humul warithun, hao ndio wenye kurithi. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watakaorithi firdaus wakae milele. Wakasema wengine katika mfasiri, na moja Imam Shahrawi anasema kwamba nini? Kwamba alwarithuna, wanarithi pepo ya wale ambao wanakwenda motoni. Kaumbiwa pepo na moto, kachagua moto, pepo yake utachukua wewe na moto wako wewe utakwenda kwake. Tilka jannatu allati urithumuha, hiyo ndio pepo ambazo mliozizilishi bima kuntum taamaluna, kama aya nyingine wa tilka jannatu allati urithumuha bima kuntum taamalun. Hii ndiyo tafsiri ya sura hii ya aya hii, na hizo ndizo pepo ambazo mmezirithi kwa zile amali njema mlikuwa mkizifanya. Kwa hivyo utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yadkhulu ahadu aljanna hatta yara makanahu alladhi kana sayaqudu fihi minan nar, hataingia peponi mpaka ataona pale pake ambapo ilikuwa ndo akae katika moto. Law amila amali su, law angelifanya amali mbovu.
Wasara min ahli jahannam, angelikuwa katika watu wa jahannam. Lakini hapo itazidi liyazdadu farahan wa shukran wa ridha, itazidi furaha na kushukuru na kuridhika kwamba anapelekwa peponi, alhamdulillah, hajafanya amali mbaya. Naam. Wa aidan la yadkhulu ahadu an-nar hatta yara makanahu alladhi kana sayaqudhu min aljanna, na hataingia mtu wa motoni mpaka aoneshe pala pake ambapo angelikaa katika pepo, lau amila amalan hasana, lau angelifanya amali njema. Wa huwa alislam, amali njema huwa alislam, kufuata Islam, huwa siratu mustaqim. Na hii pale ndio tupokuwa majuto makubwa. Liyakuna dhalika hasratan, itakuwa ni majuto wa ziyadatan min ta'dhibihi, na kuzidishwa adhabu zaidi huko tunapokwenda. Wa hadha yadullu ala an-na'im al-ma'nawi. Hii unaona neema ya maana namna gani mumin atapokuwa na furaha wakati anapomkabili Mola wake. Kaifanyia kazi pepo, kaifanyia kazi. Wataambiwa wale watu wa peponi, wanaambiwa sasa njoo chukua kitabu chako. Faman alipopewa uti ya kitabu biamini, atasema fayaqulu ha tizameni kwa furaha, iqra'u kitabu, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa na yaqini. Dhanantu mna maana mbili, tumesema kabla mara nyingi kwamba dhanantu kudhani na dhanantu aiqantu kuwa na yaqini, Na hapa mara nyingi inakuwa wadhanna annahu alfiraq, sio alidhani kwamba ndio sio kwa naondoka, aiqana annahu alfiraq, alikuwa na yakini ndo anaondoka, ndo anaiaga dunia, anafariki dunia. Kwa hivyo hapo, inni dhanantu anni mulaqin hisabi, yani nilikuwa na hakika na yakini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo nimejizatiti na nikajitayarisha kwa ajili ya kazi hii. Kwa hivyo hapa tumeshaona kwamba hadithi hii kwa kuelezea maana ya nini, maana ya nini at-taghabun, dhalika yawmu at-taghabun yauma yajma'ukum liyaumi al-jam'i, siku atakayokusanyeni kwa ajili ya siku ya mkusanyiko. Yaumi al-jam'i, aya 9 liyaumi al-jam'i, siku ya mkusanyiko. Dhalika, hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu ameita dhalika yaumu taghabun, hii ndio siku ya kupunjana. Kwa hivyo ar-ra'yu said fi tafsiri hadhihi al-kalima, na rai iliyochukua piku iliyopiku rai zote nyinginezo katika kufanya ni siku watakupunjana watu. Anasema baada ya kusoma hadithi ya Mtume sasa, ghabina ahli janna ahli nar, watapunja nini siku ya kupunjana Watapunja watu wa peponi, watu wa motoni, na wanastahili kupunjwa kwa amali zao. Waumini wameuza nafsi zao kwa ajili ya pepo. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, nafsi zao, mali zao, kila kitu kwa ajili ya pepo. Lazima waende wafurahi huko. Anasema Al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki anasema dhalika yawmu taghabun, dhalika ndo hiyo siku ya taghabun. Ana katika kuifahamisha ile maana uzito wa neno akasema kaanna ghairahu laysa huwa taghabun alhaqiqi, kama kwamba siku yoyote nyingine sio taghabun ya kupunjana. Watu wanapunjana tu duniani, kamnyang'anya milioni 20, 50, 100, hapo mbapo tu. Taghabun ya maana hasa dhalika yaumu taghabun, yeye kupunjana, mtu anachukua pepo yako hivi hivi na wewe unabeba moto wake, si taghabun yenyewe hiyo. Hiyo ndio taghabun alhaqiqi hasa dhalika yaumu taghabun. Tena watu waliochambua waliofahamu maana ya ayati namna gani za kupeleka wapi hizi maana. Ndio kwa hivyo alkhasara alhaqiqia fi alakhirah, sio duniani. Hasara ya hakika hasa akhira, sio duniani. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba katika biashara watu wanapunjana. Ikiwa mtu amenunua kitu akalipa zaidi kuliko kima cha kile kitu. Bwana, kitu hichi shilingi 5,000 tu, wallahi mikanizi 20,000 yule. Sikapunjika huyo, faqad ghubina, amepunjwa. Ghabn hapa naitafuta maana ghabn, ili kabla tujaendelea bado mukadima itaendelea leo inshallah na kesho, tupate kabla hatujaanza kuingia katika ayati, kwa sababu unapofahamu utangulizi unakufunulia mambo mengi sana ya wakati unapoanza inakuwa wepesi wa kufahamu zile aya. Kwa hivyo anasema nini? Faqad ghubina, amepunjwa huyu mtu, sawa. Kwa hivyo mtu akinunua kwa bei kubwa amepunjwa.
Na mtu akiuza kitu chake, ana baskeli yake, huyu mtu kamdanganya, nitakupa 50,000 mie, akachukua 50 akaenda zake. Yule mtu kafanya ujanja, akaenda ukauza 110,000 kapata dawa huyu. Lakad ghubina, aliyeuza kwa bei ya chini ghubin, na alionunua kwa bei ya juu akadanganywa ghubin. Na dhalika yaumul taghabun. Hii ndiyo nini, ndio siku ya nini ya kupunjana, hasa biashara yote hisabu itakuwa taghabun, itakuja tena baadaye. Hii taghabun ya dunia hii ni upumbavu tu katika tijara, imechukuliwa maana ghubina katika maana kwamba ni katika dealings za kibiashara, ndio kwamba ghabina. Kwa hivyo ikabebwa imana huku kupunjana. Nini mnazungumza habari ya dunia, kanyang'anya milioni 2, 3, 4, 10, 20. Tazameni yaumu taghabun, hiyo siku hiyo, ili upate maana wakati unaposoma hii aya, dhalika yaumu taghabun. Naam, siku ya kupunjana hasa, sio kupunjana kwa kuonewa. Hapa kupunjana kwa kuoneana, lakini kupunjana huko kwa haki. Kupunjana imekuwa kule mbele ya Allah kwa haki, kwa sababu ni kuamrisha mwenye Allah. Siku hiyo unaweza kusema mtu kitu kimya, skut, nyamaza, lakini baadaye inakuja maana nini? Kwamba yaumu taghabun kama apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu kuifasiri, ili mtu ajichunge, ili asije akapunjwa. Uko kupunjwa kukuu uko mbele ya safari, ikimbie, iogope. No. Halafu wakasema hii taban nau min adh-dhulm, lakini siku hiyo, siku ya peponi haitakuwa dhulmu tena. Na taban wengi wamesema kama hata Ibn Hayyan katika sema dhalika yaumu taghabun ustuira min taghabun alqaum fi tijara, imekopwa imeazimwa kauli ya qaum katika biashara yenye kujulikana na watu, ghubina ghabana, amemdhulumu, imekodiwa imeazimwa kwa kutumika siku ya Kiyama, ili upate kufahamu yale mambo yatakavyokwenda siku hiyo mbele ya haki. Naam. Wa huwa anna an yughsha ba'dhum ba'dha, an yughbina ba'dhum ba'dha, kupunjana wenyewe kwa wenyewe. Taib, kuna wakati mwingine inatumika neno hili almaghabin, mim yani pahala, daiman ismu makan, maghabin. Wamesema maghabin, wameleta maana mbili katika ukitizama katika kamusi za Kiarabu, wakasema kwamba maghabin jamu ya maghbin, na maghbin bimaana hapa chini ya kwapa, wanasema nini? Wama tahta ibt wanaita kwapa, ibtihi wa ma tahta fakhidhi, chini ya sehemu ya nini ya mapaja chini yake. Na sehemu hizi sehemu za tupu kwa binadamu, ambazo zinataka zifunikwe. Na imetumika neno hili, wanasema tahti al-afkhadh, fakhidh, mapaja na kiuno, groin, kama wanaosema kizungu. Hapa vipande hivi mtu aende katazame maghbinu rajul, pahala pasiri pake ambapo anapastiri siku hiyo tadhhar, tafuchulika, kwa sababu watu watakuwa uchi aria, watu mbele ya dunia uchi, ndio ikiwa hivyo la, na mambo yao ya siri walikuwa wakiyafanya yatafunuliwa pia, yatakuwa aria pia, vitendo vyao viovu vyote. Yauma tubla sarai, si ndio maana yake, au sio? Yauma tubla sarai, siku itapodhihirishwa yale siri watu wakifanya kwa siri yatadhihirishwa, fadhiha kubwa, na mtu akinguo zake zikatoka, yuria min sawatihima, kama Adam na Hawa walipokula chakula nguo zikatoka, wakachukua majani wanajifunika, au sivyo? Sasa ile fadhiha kubwa ndio siku hiyo mataghabun almaghabin mighban, sehemu zako za siri, sehemu zile zitafadhihishwa, zitafunuliwa. Kwa hivyo imechukuliwa maana hapa fadhiha, yaumul fadhaih tadhharu alhaqiqa, mambo ya hakika yote, min sayiati wal khaba'ith, na yote haya maovu, yauma tubla sarai. Hii maana pia kachukua maana khabaith, taghabun iliyokuja katika sura hii. Sasa basi tukitizama ni kwamba hii sura Surat Al-Hadid, Surat At-Taghabun na Munafiqun, sura hizi mbili zinakwenda katika baadhi ya mambo kuelezeana hii na hii zaidi. Nini alaka baina surati Munafiqun ambayo ndio kwanza imekwisha? Tumeona mwanzo tumeelezea hata surati Jumaa kabla ya Munafiqun ile yusabbihu na huku yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fi al-malik al-qudus al-aziz hakim, hapa lahu al-mulk wa lahu al-hamd, alafu al-aziz hakim na yusabbihu na sabaha, zote hizi kuna alaka kubwa kama nilivyosema baina na sifa mbili za Mwenyezi Mungu al-Aziz wal-Hakim. Pia ongezea na sifa al-Malik, ongezea sifa al-Quddus, sifa al-Hamd, hizi zote zinaingia katika nini? Lahu al-mulk. Kama tulivyoona katika aya mwanzo Taghabun ni ufalme wake, ufalme wote Subhanak ya Rab anta lakal mulk. Na Mwenyezi Mungu huwa ndo malikul mulk, ndio mwenye kumiliki kila kitu. Surati Munafiqun tukitizama katika aya ya mwisho imezungumza nini? Masala nini? Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu hataiakhirisha nafsi yoyote inapofika wakati wake wa kuondoka duniani, ajali yake ikifika, na Mwenyezi Mungu anajua yote mnayofanya. Taibu hapa Mwenyezi Mungu anapitisha qahr yake, amri yake, tanfidh, utekelezaji wake anavyotaka yeye mwenyewe, si ndo maana yake? Habadilishi, mtamfanya nini? Mwenyewe anaamua, sio? Kule tazama kauli ile, kila nikikaa nikisoma, fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Saleh wakamua nani, faaqaruha, wakamchinja ngamia, sio? Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, akateketeza na kuangamiza kwa makosa yao, dhambi zao. Fasawaha, kawacha clear, safi, kila kitu kimekwenda, kimeteketea, kila kitu kimehilikika. Wala yakhafu hapa. Basi kipande hichi Mwenyezi Mungu haogopi, kwani watafanya nini? Watakuja kupigana na mimi? La, sija wakanipiga, haya binadamu haya dhaifu, kiumbe dhaifu, asija kanipiga, sijui nitafanya nini kifanya hivi. Kwa hivyo akiwa na matatizo kaa kufikiria nini kitatokea baadaye, basi sifa zisizo za Allah hizo, wala yakhafu uqba Allah, wala haogopi, anafanya anavyotaka, wala hakuna anaweza kusema neno. Hapa ikiwa la yuakhira, anapitisha hukumu yake anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hapa imeanza yusabbihu lillahi ma fi samawati, katika Surat At-Taghabun imeanza yusabbihu lahu ma fi samawati wa lahu almulk, ana ufalme wake. Aakhirishi kwa sababu lahu almulk. Unaona alaka hiyo kwamba ufalme ni wake wa kuamua chochote. Halafu pia anapoamua lazima umsifu, wala alhamd, mwenye sifa njema katika uamuzi wake, hakuna uamuzi bora kuliko huo. Na kuonesha kwamba yeye anafanya anavyotaka huku, walan yuakhira wa huwa ala kulli shay'in, kila kitu qadir, mweza. Kwa hivyo hii kama kuendelea kwamba yeye Mwenyezi Mungu haakhirishi nafsi yote kija ajali wake. Kwa nini? Kwa sababu huwa ala kulli shay'in qadir. Tazama alaka aya mwisho na aya mwanzo ya wa huwa ala kulli shay, katanguliza, hajasema wa huwa qadirun ala kulli shay, mweza la kila kitu unachokijua wewe na Allah qadir. Kwa hivyo usije kukupitikia basi hichi hawezi Allah, astaghfirullah, kabisa, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukitazama katika sura hii imekuja katika Almunafiqun sifa chungu zima watu. Kuna mmoja Sheikh Muhammad Safi Almustaghanimi amekusanya tofauti za munafiqun na taghabun, karibu sifa za nifaq 18 ndani yake. Naam, katika nifaq yenyewe sio nifaq ya amal, anasema uongo, anakhini amana, nifaq akisema ni haya nifaq ni amali, lakini nifaq aqdi ya aqida ya kumpeleka mtu motoni, basi hii ndio ambayo iliyokusudiwa hasa hapa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun ta'malun. Kwa hapo alipokuwa anaambia Waanfiqu mimma razaqnakum, aya ya 10 katika sura Munafiqun, toeni mali zenu kabla haijakujieni siku ikamjia mtu akafa, yahdiakumul maut ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani. Hakuna kuakhirishwa abadan, hakubali Mwenyezi Mungu alichokipanga hakibadilishi. Na kwa hivyo inapokuja amri kama hii, wanafiki wamekufuru na waumini wanaambia msije mkakufuru kama wao. Kwa hivyo nini natija yake? Natija yake ndio aya ya pili, huwa alladhi khalaqakum, yeye ndio aliyokuumbeni, faminkum kafirun wa minkum mu'min, ha? Wa minkum kafirun wa minkum mu'min, miongoni mwenu mna makafiri wanafanya wanavyotaka kama wanafiki hawa, na wengine mu'min wanaoamini wakamtii Mwenyezi Mungu. Katika sura hii ya Munafiqun imekuja kwamba watu wanakatazwa zisije kwa mali zenu na watoto wenu ikawa ndo sababu ya kukuchezesheni mpaka mkaingia motoni. Msije mkakuchezeni ikakupelekeni motoni, kwa sababu kule kasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum, katika sura Munafiqun, enyi mlioamini, wanaambiwa nini? La tulhikum amwalukum, la mali zenu wala amali watoto wenu, yasikusahaulisheni mambo haya kumkumbuka Allah, wala an dhikrillah. Ikiwa hiyo imetajwa huku kwamba isikufanyeni isikushughulisheni mpaka mkamwacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Hapa katika surati ya Surati Taghabun amesema nini? Innama amwalukum wa auladukum fitna. Katika Surati Taghabun kama unasoma utaona kwamba aya ya 14, ya ayyuhalladhina amanu inna min amwalikum min azwajikum wa auladikum aduwan lakum. Alafu ya pili aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna. Fitna maana yake nini? Ndio ile la tulhikum, msiendekeze, ni fitna, mitihani. Kwa hivyo nini nasaha Mwenyezi Mungu? La tulhikum la amwalukum wala auladukum, wala mali zenu wala watoto wenu siwe ndio sababu ya kufanya mchezo mkawacha yalikuwa wajibu katika kutekeleza yale yalikuamrisha Mola ili upate pepo. Kwa hivyo hapa ni fitna, kule la tulhikum. Fitna yenyewe nini? La tulhikum, kule ndio imechambuliwa kule kwanza. Wallahu indahu ajrun adhim. Alafu sura hii iko imetaja amwalukum auladukum, hapa akaongezea kitu kingine kwamba nini, ule uadui uliokuwepo katika Mwenyezi Mungu anapoambia watu kwamba ni adui kwenu nyie, ya alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Huku maadui ni nani? Wanafiki, sio? Katika sura iliyopita. Tutizame kwanza pointi moja hii, inasema nini? Mwenyezi Mungu amewahadhirisha humul adu fahdharhum qatalahum Allah, sio? Kuna kuhadharishwa kwamba hawa ni maadui, humul adu qatalahum Allah, fahdharhum, chukueni hadhari kubwa kwa hawa wanafiki. Aya ngapi? Fahdharhum humul adu fahdharhum qatalahum Allah anna yufakun, sio? Naam, aya ya 4 anasema humul adui, wanafiki ni maadui, fahdharhum, chukueni hadhari kabisa, qatalahum Allah, waangamizwe na Allah, anna yufakun. Hapa imekuja nini? Mwenyezi Mungu anawahadharisha, anahadharisha waumini kwa kuambia ya ayyuhalladhina amanu, kule wanafiki, hapa hata wake zenu na watoto wenu adui kwenu. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Na neno hadhari imekutumika kule na hapa imetumika. Tazama munasaba ilikuweko baina sura hizi mbili, mpaka watoto wenu mpaka wake zenu. Ah, baba usiende vitani, utatuacha peke yetu, utani atakayetizama. Ananyongeka mtu anakaa. Fitna, adu. Na haya ndio yalotokezea, wakarudi watu vitani wanajuta kwamba ajenda yadha, ombeni toba kwa Mwenyezi Mungu, msiendekeze. Kwa hivyo unaweza kwa watoto wenu Kule kwa sio ni wanafiki mkafikiri mpaka walikuwa nyumbani mwenu, watoto wenu, wake zenu pia adui. Fahdharum, chukueni hadhari kubwa. Inshallah tutaendelea bado kidogo kesho biidhnillah katika maelezo haya. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.